Mapema wiki hii ambao siku ya Jumatano nchini Nigeria kumekuwa na tukio kubwa ambalo limesisimua watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya director mkubwa wa video za muziki Thanks God maarufu kama TG Omori baada ya kuposti video ikimuonyesha yupo hospitalini baada ya kupandikiziwa figo na ikafeli. Sasa moja kati ya habari ambayo imekuwa kubwa mno wiki hii ni kuhusiana na tukio hilo la figo aliyopandikiziwa TG Omori kufeli, na mpaka sasa TG Omori hali yake ya kiafya sio nzuri. Lakini mapema siku ya leo, taarifa ambayo sasa hivi imeshika kwenye vichwa vya habari kule X maarufu kama Twitter, kumekuwa na mtafaruku kwenye mtandao huo baada ya watu kadhaa nchini humo kuweza kuibua sakata la shirika la chakula na dawa nchini Nigeria kuweza kusema kwamba wanafanya kazi kwa ufisadi lakini hawafanyi kazi inavyostahili. Mapema siku ya leo, taarifa ambayo imeshika vichwa vya habari na video ambayo inaitazama hapo imeingia kwenye headline kubwa baada ya shirika la dawa na chakula Nigeria kuingia kwenye mtafaruku na wa Nigeria. Shirika hilo la dawa na chakula nchini Nigeria NAFDAC liko kwenye midomo ya watu wengi wanaotaka serikali kuu kulifungia shirika hilo. Wanigeria wamemkosoa vikali mkuu wa NAFDAC kwa kutojali na ufisadi, hasa baada ya ugonjwa wa figo wa TG Omori kuhusishwa na vinywaji bandia vinavyouzwa kwenye night club za Nigeria. Watumiaji wa X wamesema kuwa maafisa waandamizi wa shirika hilo hupokea rushwa na kupuuza mitandaoni kwamba vinywaji bandia ndio vimesababisha ugonjwa wa TG Omori wa figo kufeli, ambapo wa Nigeria wamelitupia midomo mingi sana shirika hilo la chakula pamoja na dawa nchini Nigeria. Video ambayo wa Nigeria wameingia kwenye gumzo ni hii hapa.
Right. I'm pretty sure everybody have seen what has happened to TG Omori. He don't undergo 3 surgery. At the end of the day, him brother don't give him kidney. All this one, see a picture of him when he say, please, I don't want to buy. All this one is as a result of fake drink. Where is Mr. Fredan Bitrus, the head of the PMS in NAFDAC? You see what I was talking about? Your incompetence. This is what your incompetence, your laziness, and your uselessness is doing to the general public. You understand? Your office is just there. You dey collect your salary, you dey chop them, you know they work. And even if they don't bring complaint to you, there's no feedback or nothing. And you are there collecting money. This is what your incompetence is doing, and the incompetence of your office. Because if you are doing your work, at least the percentage of fake drinks in the club would have reduced. But of course, it has been alleged that you people collect money and shut up your mouths. Even if you people see somebody with exhibits, you collect some certain amount of money and keep quiet. I mean, that's why you are turning blind eyes to a lot of things that are happening on the media. So you will not tell me that you don't see them. You are incompetent. You should resign. You are not doing your work. Leave that office. You are useless to us. You are useless to Nigerians when you are collecting salary and you are not doing the work that they are paying you for. Ever since Dora Akunyili passed, none of you have been able to meet up the